Kwa majina mimi naitwa Honest Temu, ni mtaalamu wa mbegu za mahindi aina ya Dekalb. Kuna aina tano za mbegu ya mahindi ya Dekalb: DK8031 na DKC 8033, DKC 8053, DKC 9089 na DK777. Mahindi haya yana uwezo mkubwa wa kustahimili magonjwa ya majani ambao ni ugonjwa wa mabakabaka ya kahawia. Mahindi haya kama unavyoyaona yana uwezo wa kuzaa mahindi mawili mawili. Yana mizizi imara kuweza kuyabeba mahindi haya yasianguke ovyo shambani. Mbegu zote hizi zetu za aina tano zinapatikana katika maduka mengi ya pembejeo za kilimo. Kwa hiyo msimu huu chagua mafanikio, chagua mbegu ya mahindi ya Dekalb.
Attention! Hey boy. Okay. You on my level then shoot, I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 높이 올라와. 공기도 달라. So high, I don't see you. You talking digits? Yeah, I kill it. Mean I spit like a villain. Ratata, ay. It's getting boring.
Kwa hiyo
너무 매력 없는 너.
unapopanda mimea yako shambani, jaribu sana kukaa mbali, kuweka mbali na kivuli, au kama kivuli ni kingi shambani kwako, jaribisha kung'oa na kupunguza kivuli shambani, kwa sababu miti ikiwa ni mingi shambani inasababisha kivuli kingi sana kwa mimea yako, na hivyo kusababisha mimea yako kuto kuchukua oksijeni nyingi ambazo zinahitajika, na pia mvua ikinyesha haitafika moja kwa moja kwa mimea, kwa hiyo mimea yako itaanza kudhoofika zaidi. Take point hiyo kwamba jaribisha kupunguza kivuli shambani, kwa sababu kitakuleta madhara na kufanya wewe kukosa mimea yako. Kama ni mkulima, ukifika shambani hautafurahia kuona mimea yako iko katika hali hii hapa. Hautafurahia kabisa kuona mimea ipo katika hali kama hiyo hapo, ila utafurahia tu kama utaona mimea yako inaonekana hivi, shamba kama linavyoonekana moja. Hiyo ndio itakuwa furaha ya mkulima. Tazama mimea ambayo haipo kwenye kivuli kingi, jinsi ilivyo nawiri, jinsi inavyopendeza na kumvutia mwenye shamba lenyewe. Kwa hiyo jaribisha kupanda mbali na kivuli unapokuwa umeandaa shamba lako, ama kama shamba lako lina miti mingi,